Siku ambayo Kajala aliweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe huo ulikuwa ni wa muda tu, kwamba baada ya muda fulani utatolewa kwenye ukurasa huo, na ujumbe huo uliibua maswali mengi sana baada tu ya kuonekana kwamba kwa kuanzia siku hiyo mpaka hii leo hayuko tena kwenye mahusiano na Konde Boy, na maanisha hapa Harmonize, na tayari ameshamsamehe na yeye anaendelea na maisha yake mengine. Baada ya stori hiyo, kilichofuata ni mwanaye Paula kuweka ujumbe kupitia kwenye Insta story akisema ya kuwa mwaka utaisha vizuri. Kwa hiyo hii ilionyesha kuwa amefurahia mama yake kuachana na Harmonize. Sasa kupitia mitandao na watu mbalimbali, baada tu ya taarifa hizo, wengine wakaanza kusema Kajala anakwenda kunyang'anywa gari, magari yanatakiwa yarudishwe, na kuna mwingine pia alisema kabisa kwamba gari tayari limeanza kutolewa zile namba ambazo zilikuwa zinafika kama Kajala na kuwekwa namba za kawaida ambazo ni hizi ambazo unaziona kwenye magari mengine, tofauti na jina kama ilivyokuwa imeandikwa Kajala. Sasa kupitia kwenye mitandao bwana, unajua mitandao kila kitu kipo huko, ukiingia tu utapata kila ambacho unakihitaji, na ndio maana sisi tuko hapa kwa kurahisishia kukuletea. Kuna video hii inaonyesha gari iko nyumbani kwa Kajala, na hapo ndo anapoishi pia Paula. Alafu tunaona kuna jamaa hapa anamuuliza Paula, bwana nasikia na nyang'anywa gari. Sasa sikia alichokijibu Paula baada ya kauli hiyo ya kwamba mnanyang'anywa gari.
Nasikia mmenyang'anywa renji.
Hicho ndo ambacho amekijibu Paula. Naona kajibu kweli kweli, nadhani hahitaji hata kuelezea zaidi. Cha msingi subscribe, ila kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online, na check comment yako, utakuwa umetisha Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.